E bwana, ni kitambo kirefu kidogo kimepita tangu aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli afariki dunia. Bado hadi sasa rais huyo yupo kwenye akili za raia wengi wa nchi ya Tanzania, kwa sababu rais huyo alitafsirika kama mtetezi wa wanyonge na kiboko ya mafisadi. Wengi wanamlilia na kumkumbuka sana, wengine husema hayo hadharani bila kumumunya maneno. Hata hivyo, wengine wanaamini Magufuli alijua kuwa angekufa kabla hajamaliza muda wake madarakani, huku wengine wakiamini pengine kwenye kifo chake kulikuwa na mkono wa mtu. Sababu kubwa ya imani hizo pengine ni kutokana na ukweli kwamba Dr. Magufuli alinukuliwa mahali na sehemu nyingi akizungumzia kifo chake. Nimekuletea ushahidi kwamba Magufuli alikuwa anajua kuwa angekufa muda si mrefu, ama labda pengine angeweza kuuawa. Ninakuomba sana ufuatilie hii video mpaka mwisho. Usipotokwa na machozi nitakushangaa sana. Tuanze na hii. Hapa ni Dodoma. Anatangaza hadharani kwamba anaomba yeye akifa azikwe kwao Chato. Alizungumza kwa namna ambayo unaweza ukadhani kwamba alijua angekufa punde, na hivyo kuanza kuandaa watu kisaikolojia na hata kuyatayarisha maziko yake.
Kwamba patakuwa na eneo la kuzikiwa viongozi. Sheria ile ilipokuwa ikipitishwa, mimi nilikuwa waziri, na viongozi tuliokuwa tunawazungumza, marais, mawaziri mkuu, wa nani, kwamba akifa tunamzika hapa Dodoma. Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo? Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Lakini nikajaribu kuuliza wengine marais wastaafu, sitaki kuwataja majina. Nikawauliza, wewe ukifa tutakupeleka Dodoma? Anasema hapana, mimi nataka nizikwe mahali fulani alikozaliwa. Kwa hiyo nikajua hii hakuna mtu atakayetaka kuzikwa hapa.
Pia akiwa Mtwara alirudia hilo hilo. Alieleza kuwa akifa azikwe wapi. Alitaja eneo analotaka azikwe akishafariki dunia, bila shaka kuondoa utata kwenye maziko yake ambayo yalitarajiwa punde. Je, alikuwa anajua siku zimewadia?
Mlipanga maziko yawe Dodoma, mimi msinizike Dodoma. Nikasema wewe unataka wakuzike wapi? Mimi Lupaso. Nikamuuliza Kikwete, Kikwete unataka wakuzike wapi? Mimi Msoga. Nikaogopa kumuuliza Mzee Mwinyi kwa sababu alikuwa na miaka 90 na kitu. Nikaona nikimuuliza halafu likatokea la kutokea, nitaonekana mimi nimemletea uchuro. Lakini na kwenye dhamira yangu na mimi nilisema nitazikwa Chato.
Hapa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa kwenye mkutano wa hadhara akiongea na wananchi wa Tanzania. Aliwaambia anajiuliza maswali mengi sana kuwa akifa miradi aliyoianzisha itaendelezwa. Alitilia mashaka sana mwendelezo wa miradi yake mikubwa baada ya kifo chake. Kwa nini ataje kifo chake hadharani kama alikuwa hajui angekufa siku si nyingi?
Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu.
Mimi ni dereva tu, lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo.
Wakati mwingine akiwa anahutubia mkutano wa hadhara mahali pengine, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alisema kwamba anataka awavushe Watanzania na angependa akifa Mungu amteue kama kiongozi wa malaika huko mbinguni. Alizungumzia pia kifo chake katika maeneo haya. Je, sasa atakuwa ni kiongozi wa malaika tayari?
Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole.
Vinginevyo aliwaambia Watanzania kuwa wamuelewa anachokifanya na si kuja kumkumbuka baada ya kufa kwake. Wasije kusema kwamba pengo lake halizibiki akishakufa, wakati akiwa hai walikuwa wakimkebehi na kumkatisha tamaa.
Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka. Na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakwambia pengo lake halitazibika.
Katika mazingira haya, hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwasihi Watanzania wamkumbuke kwa mema akishakufa. Alisisitiza kwamba huo ndio wosia wake kwa Watanzania. Aliongezea kwamba ameyatoa sadaka maisha yake kwa ajili ya Watanzania, hivyo wasimkumbuke kwa mabaya. Je, kuyatoa maisha yake sadaka kuna maanisha nini? Alijua anawindwa na kuna watu wangetaka kumuua.
Siku moja mtanikumbuka. Na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu.
Hapa pia Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizungumzia kifo chake. Alisema anajua kuna watu wanachukia ukweli na wangetamani kumuua kwa kusema ukweli kabisa, ila katu hatakaa kimya, atasema ukweli bila kuogopa kuuawa. Pia alisisitiza kwamba vita anavyopigana ni vigumu sana na ameyatoa sadaka maisha yake. Je, alimaanisha kuna watu walitamani kumuua?
Nikakae kimya tu kwa kumuogopa nani? Kwa sababu ya maisha yangu. Sinafuu nizikwe kaburini, lakini ni useme ukweli wa Tanzania waujue. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu, vita ya uchumi ni ngumu zaidi kuliko vita ya kawaida. Si kitu rahisi. Na ndio maana ninawaomba sana Watanzania tusimame imara.
Siku chache kabla ya kifo chake, akiwa kanisani, alisema kuwa anajua naye anakufa. Alisisitiza kwamba hajajua tu atakufa lini na kwa ugonjwa gani, ila yuko mbioni kufa. Pia alisisitiza kwamba anaogopa sana kifo, ila amemkabidhi Mungu maisha yake.
Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa. Kutokana na alichokipanga Mungu, naweza nikafa kwa corona, naweza nikafa kwa nini. Na ndio maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa.
Hata hivyo, katika mazingira haya hapa alitoa hotuba iliyoelezea jinsi watu walivyotaka kumuua kwa sumu. Alifafanua jinsi alivyoponea chupuchupu na haikupita miezi mingi sana akafariki dunia.
Kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia.
La pili pia kunipa ujasiri, na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu."